Wao dhidi ya Azam FC. Wako hapo wakiwa na shangwe kubwa kweli kweli, tuzungumze nao. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh ndugu yangu, namna gani?
Safi, kwema?
Bana, Mungu ni mwema. Lakini pia kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika eneo la tukio mapema. Tumefika katika viunga vya viwanja vya Chamazi mapema mno. Kama mnavyojua hii ni Dar es Salaam Derby, kwa hiyo shamra shamra zinaanzia nje ya uwanja mpaka ndani, na ukizingatia ukubwa wa game ya leo lazima mtu wahi kufika, kwa sababu hata uwanja wenyewe unachukua idadi ndogo ya mashabiki. Hivyo watu leo tumetengeneza excuse nyingi sana kwa kwenye vibarua vyetu ili mradi tuiwahi hii mechi. Sisi wafia timu bwana. Tumefika eneo la tukio. Tushachagua starehe yetu si ni mpira, na ndio maana tuko hapa.
Bwana, lakini leo ni mechi ngumu kweli kweli leo.
Ndio. Mimi nachoweza kusema kwamba tunamheshimu mpinzani Azam kwa sababu ana timu nzuri, lakini pia ana ile home advantage, even kwamba sisi Yanga hii ni mechi yetu, ni wenyeji, lakini wao wapo katika uwanja wao wa kujidai. Kwa hiyo uwanja wao wanaujua zaidi, inaweza kuwa wamefanya matambiko mengi sana, wamefanya sala na ibada nyingi sana, lakini sisi tunataka tuonyeshe kuwa kuna timu nzuri na timu bora. Leo timu bora itapata matokeo. Azam wana timu nzuri lakini hawana ubora. Sisi tuna timu nzuri na bora kwa sababu tuna wachezaji ambao wenye quality nzuri ambao wanaweza kukupa matokeo katika namna yoyote yale. Yaani kwa namna yoyote yale, kwa sababu ukitaka kuhesabu quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga tunayo. Umeona? Yaani kumchezaji unaona kabisa kuna muda sisi tunalitafuta goli, mchezaji anafanya maamuzi, goli linapatikana, unapigwa msako. Lakini kwa wenzetu wao hatuwabezi, tunarudi pale pale, tunamheshimu mpinzani, lakini naamini leo itakuwa upande wetu.
Feisal amewafunga magoli matatu.
Ndio.
Leo anataka kuendeleza kile ambacho amekifanya kwenye mechi zilizopita.
Kwanza kufungwa ni kulazimishwa. Kama atapata nafasi akaitumia vizuri atafunga, lakini mimi naamini tuna ukuta mzuri. Sisi tuna ule ukuta ambao tunaweza tukasema kama ule the Great Wall of China. Ndo backline yetu ya Yanga. Tuna Boka, amini tuna Boka, tuna Jobu, tuna Yao, umeona tuna Ibrahim Bacca. Kwa hiyo sisi tuna ukuta ambao umekamilika kila idara. Kwa hiyo naamini sidhani kama yule bwana mdogo kutoka visiwani anaweza akapata nafasi ya kupiga hata shoot on target. Ila ni mchezaji hatari, tunamheshimu, ila naamini kwa uwezo mzuri wa mabeki wetu watamzuia Feisal.
Bwana, vipi, unaona leo mkiendeleza kupata ushindi kama ambavyo mmepata kwenye mechi 8 zilizopita?
Of course hilo ndio lengo. Na kuna ile nadharia watu wanaaminishana mitandaoni kwamba Yanga imeshuka kiwango, Yanga haichezi soka safi, lakini Yanga hiyo wanaoibeza ndio Yanga ambayo inapata matokeo. Yanga ndio timu ambayo inaongoza kwa clean sheet, hatujapoteza mchezo. Umeona bana, sisi tunachoangalia sasa hivi ni kukusanya alama, umfunge mtu hata goli 100, lakini kinachomata ni pointi 3 muhimu. Umeona bana, lakini mwisho wa siku unapopata magoli mengi nayo hiyo inaleta raha ya kuweza kuchagiza ushindi. Hata sisi mashabiki tunaweza kuwasimanga vizuri wapinzani wetu. So naamini leo tutapata pointi 3 muhimu, lakini na magoli mengi mno mno. Yani leo tunataka tuvunje ule mwiko wa haya magoli ya moja moja. Leo ikiwezekana wachezaji wetu ikiwa ndani ya uwezo wao wakipata nafasi nzuri wakazitumia, hawa watu leo tuwape hukumu ya kipilato.
Bwana Ibwe anasema leo anakuja kukamia kama ambavyo mnasemaga Azam anawakamia.
Azam hiyo ni kawaida yao kuuma meno na huwa wanajiandaa sana. Yaani Azam kinachonisikitisha ni kwamba wanajiandaa, wanatumia nguvu kubwa sana mechi ambayo wanakutana na Young Africans, tofauti wakikutana na timu zingine. Wanatumia nguvu kubwa. Kama hii nguvu wanaoitumia wanapokutana na sisi, basi wazitumie katika mechi zao zingine. Naamini nafasi ya pili inaweza ikawahusu. Lakini wakitumia nguvu kubwa katika mechi yetu tu kwa sababu ni Dar es Salaam Derby, of course itakuwa kama yani sawa sawa wanachukulia gunia la sukari kwenda kulimwaga feli ili bahari iwe tamu. Haiwezi kuwa hivyo. Hii Young Africans timu ya wananchi.
Mnatamba. Timu ipo.
Timu tunayo na tunatamba nayo.
Unaliona mgoli wa Pacome ule Zanzibar?
Yaani leo yataenda kufungwa magoli ambayo yanapatikana katika ligi za Brazil, Amerika ya Kusini huko. La Liga ndo magoli ambayo wanafungwa na wachezaji wetu.
Hao wachezaji mnao wa kufunga magoli ya Kibrazili huko?
Wewe una Pacome, una Duke Abuya, mtu ananyumbulika mithili ya penguini kwenye barafu. Bro, acha wewe. Timu tunayo.
Yanga Afrika.
Yaani mimi niwaombe mashabiki wenzangu wa Yanga ambao wapo katika viunga hivi vya Chamazi na maeneo ya karibu wajisogeze kwa wingi. Sisi ni wenyeji mchezo wa leo na shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Tufike eneo la tukio, tushangilie kwa nguvu, tusisubiri tobo wala mtu kapigwa kanzu. Yaani kushangilia mwanzo mwisho. Tunaposhangilia wachezaji wakigeuka wakiangalia namna ambavyo sisi tunajitoa, tunapiga zile kelele na shangwe, wanajua kabisa tuna deni. Kila mchezaji wa Yanga ambaye anapata nafasi ya kuivaa jezi ya Yanga anaijua thamani, atatoa jasho, damu na kila kitu.
Kwa ajili ya kuipambania klabu hii hapa nembo.
Ni Young Africans bwana, mnaupiga mwingi.
Young Africans, Timu ya wananchi.
Leo ushindi upo.
Ushindi upo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu.
Unasema mwe mnashangilia tu, Azam anaweza kaweka ya kwanza, akaweka ya pili, inanukia nukia ya tatu, nguvu ya kushangilia unazitoa wapi?
Kwani si hata kwenye fainali walitangulia wao kwenye FA, baskeli ya miti ya so baskeli ya miti. Hawa ni mithili ya barafu ambalo limewekwa juani, linayayuka taratibu. Kwa hiyo wanaweza wakatangulia, lakini sisi tukirudi kuna namna ambavyo tunabadilika. Yaani tunamfungulia mtu kurasa mwingine kwamba tukiona sasa analeta ubishi, tunamfungulia lile faili la kafu kama anavyosemaga mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe. Wakileta ubishi tu ujuaji. Na niwaonye Azam wasije wakathubutu kuanza kupata goli. Wameumia. Kwa sababu Yanga tuna kitu kimoja, a single touch double manifestation. Ukitugusa mara moja sisi tunakupiga yale mapigo ya kujirudia. Kwa hiyo wasithubutu kabisa kuanza. Yaani ni bora watulie, wapewe dozi kutokana na maradhi yao yalivyo.
Wapinzani wenu wanawafukuzia tu, wanakuja wanawapumulia hapa.
Waje, yani kinachotakiwa ni kwamba kila mtu acheze mechi zake na ashinde. Sisi hatumwangalia alikopo nyuma yetu. Sisi target yetu ni kukusanya alama tatu muhimu, kuangalia namna ambavyo tunaweza tukawa tupo katika njia nzuri kuichonga barabara kuelekea katika ubingwa wa msimu huu. Of course, iko hivyo.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana bro.
Vipi vipi?
Kwaje? Huyu Azam bwana mtoto mdogo sana kwangu. Azam kwangu ni mtoto mdogo sana.
Bwana.
Azam kwangu nampiga chuma 4. Akaa akijikalili kabisa. Asije kichwa kichwa anaweza akampiga kumdhalilisha. Ndio kumdhalilisha leo. Goli 4 zinamtosha.
Wewe unaweza kumzalisha Azam wewe?
Vizuri tuna uwanja wake mwenyewe. Na uwanja wake mwenyewe.
Yaani uwanja wa kwake nyinyi mzalilishe?
Namdhalilisha vizuri tu.
Bwana.
Amini nakwambia.
Tiketi unayo kwanza?
Ipo 10,000. Sijachukua 2,000. Hizi hapa. Mimi sio shabiki maandazi. Chuma hiyo hapo some. Imetokea wapi gari ile? Isome gari imetokea wapi? Soma pale, sio mimi. Isome gari kutokea wapi? Mlandizi. Gari pale hapo kaa dada. Kutoka Mlandizi.
Mmekuja kumdhalilisha Azam.
Azam FC kabisa nimetoka Mlandizi, sio Bagamoyo, Mlandizi. Kadi hapa.
Safari ya kurudi Mlandizi inaweza kuwa ngumu.
Haina gumu wote, kawaida sana.
Sasa Azam akaingia pale akaweka chuma, kaweka chuma. Mbili zinasoma.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Inawezekana bwana.
Haiwezekani.
Mpira huu.
Mpira gani? Na kasi kipana na yao na kina wapi kalifunga mechi gani?
Mbona aliwafunga 2-2 msimu uliopita?
Yeye kala ngapi? Kala 4, kala 3, 3-2, anaisumbuaje mimi yule?
Inawezekana.
Haiwezekani kutoka mbali Mlandizi kumpata Azamu, anisumbui kabisa.
Vipi? Ikitokea amekufunga?
Nitafuta ile kunyoji, nipo pale na asubiri. Nipo pale na asubiri, nipo hapa Chamazi.
Utatoroka wewe.
Sitoroki, siondoki, gari hapa. Gari hapa.
Azam anaweza kukufunga leo.
Anifungi mimi.
Anakufunga.
Sifungwi.
Azam timu anayo.
Sifungwi.
Faisal yupo pale.
Feisal kwangu ni mtoto mdogo sana.
Bwana.
Feisal ni mtoto mdogo sana, aje Azamu, aje mtoto wake. Kaza kufa Simba, shindo kufa Azamu.
Bwana, ushindi wenyewe anasema unashinda kwa msaada wa marefari bwana.
Goli ni goli tu. Ile refa ile nani yeye goli yenyewe uliona? Jana sasa dakika zishaisha tayari. Dakika zimeisha, hajaandaa Azamu. Aje vizuri, aje na majogo zake wote. JKT Ruvu wote waje. Nataka na Azamu.
Bwana shukrani.
Shukrani sana.